Akili bro, vipi?
Ah, good.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, si nikupe pongezi, si nikupe nini kwa mechi ya leo?
Ah, yeah, of course, si nimeshinda. Lazima unipe pongezi. Yeah.
Tathmini yako katika mchezo wa leo unaweza ukaizungumziaje?
Ah, mimi sio mchezo wa leo tu. Labda tu mimi niseme Yanga kwa sasa hivi tunatakiwa tujishauri. Kwa nini inapofika raundi ya kwanza ya msimu Yanga inakuwa ya moto, Yanga inashinda vizuri, kila mwana Yanga anafurahia. Lakini inapokuja raundi ya pili Yanga inapotea. Nikukumbushe, nikurudishe nyuma kidogo. Msimu uliopita Yanga ilikuwa na raundi ya kwanza tulikuwa na maono na tuishaona kabisa kwamba na wengine walikuwa wameanza kutengeneza hadi jezi za kuchukua ubingwa. Lakini raundi ya pili ilipoingia tulipata sare 8 mfululizo na zikaja zikatuondoa kabisa kwenye future. Kwa hiyo baada ya hizo sare 8 mfululizo, baada ya zenyewe kutuondoa kwenye future, tukapotea na mwisho wa siku ndugu zetu wakaja wakawa mabingwa. Ukiangalia msimu huu ambapo raundi ya kwanza tumeenda on fire sana, lakini imekuja kuwa kufika raundi ya pili moto umekatika. Sasa unaweza ukajiuliza kuna nini kinachoendelea? Lakini kivyangu vyangu mimi nahisi kwamba ndani ya Yanga kuna watu ambao wanatoa energy ndani ya Yanga wanaipeleka upande wa pili, wanatoa sumu upande wa pili wanaileta Yanga. Mimi kivyangu vyangu, lakini kwa hiyo sio, yani kuna watu, sio Yanga hii tunayoijua bwana.
Kwa pengine kuna viongozi ambao mamluki.
Unaona mpira wanaocheza Simba sasa hivi ndio mpira wa Yanga. Kumbuka Yanga ya 2013, 2012, 2013, 2014, 2015 upepo kakata. Mpaka leo Yanga imekuwa ni ya kustruggle. Umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji kujiuliza kuna nini? Kuna nini chini ya carpet? Sio kwamba labda tunaongea tu kwa sababu kwamba labda tuna Yanga hatupati matokeo mazuri yanayoridhisha, lakini tunatakiwa tujitafakari, tuangalie mbele kuna nini kinachoendelea. So ukija kuangalia na kauli kauli kwamba zile tunachukua back to back miaka 10, lazima ufungue macho ushtuke kidogo, ujiulize kwa nini nakuwa hivi, alafu mwisho wa siku ukiangalia mbele lazima utaona uozo fulani. Umeelewa? Yeah.
Mimi nataka uzungumzie kiwango cha mchezaji Nchimbi leo katika mechi ya leo.
Brother, mimi sijawa tayari, yani sipo tayari kuzungumzia kiwango cha mchezaji yeyote kwa sababu mapambano bado yanaendelea. Ngoja msimu kiisha, tukishajua bingwa ni nani nitazungumza fulani ambaye fulani kama hautufai nitasema fulani hatufai, lakini kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia kiwango kwamba fulani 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 hivi na hivi na hivi. Hapana, mimi tu nipo tayari kwa kuendelea kuwasapoti wachezaji na viongozi pia, ili mradi kuhakikisha vita inaendelea mpaka mwisho, mpaka kieleweke. Umeelewa? Yeah.
Leo umetoka sare na timu ndogo sana, timu ya ligi daraja la kwanza, na ikiwa mnaenda kucheza na mikoani na Coastal Union na Polisi Tanzania.
Walikuwa wanacheza wanaume na wanawake au walikuwa wanaume watupu? Usiseme timu ndogo brother. Ndani ya dakika 90 hakunaga timu ndogo. Si tunaona hata Ulaya timu kubwa kubwa zinafungwa na timu ndogo bwana. Usiite timu yoyote.
Sasa mnaenda mikoani, kuna mechi na Coastal Union na Polisi Tanzania. Unaizungumziaje ukizingatia na kiwango hichi?
Ndio maana nilisema kwamba vita ni vita mra. Tutapigana mpaka kuhakikisha kinaeleweka. Umeelewa? Hatutakata tamaa. Kuna vitu tunaviona ndani haviendi sawa, lakini mimi niseme tu kwamba hatutavunjika moyo, tunaendelea na mapambano mpaka dakika ile ya mwisho kabisa ya msimu huu ndo tutajua. Umeelewa?
Kwa kifupi zungumzia tukio la Karinyo kupewa kadi nyekundu pale uwanjani.
Sitaki kuzungumzia. Yeah, sitaki kuzungumzia hilo tukio kwa sababu yani kiujumla tu tuachane nalo. Uniwie radhi lipite liende. Tutajua mbele kwa mbele.
Bwana akili fresh bwana.
Inakuwaje kaka?
Salama kwema.
Kwema. E bana, Yanga leo wamepata ushindi kuelekea katika hatua inayofuata, lakini mashabiki wengi wa Yanga hawakuridhishwa na matokeo ya leo. Wewe vipi kwa upande wako?
Mimi kwa upande wangu mimi nimeona mpira umechezwa vizuri. Kwa sababu gani? Na wale tulikuwa tunashindana nao ni wachezaji wanacheza. Kwa hiyo na wenyewe walikuwa wanahitaji nafasi hiyo hiyo. Kwa hiyo ina maana kwamba endapo hata sisi kama tungefanya makosa tusingepata hata goli moja hilo. Ina maana na wao wenzetu walimejipanga wanakuja kucheza mechi moja. Hii inaitwa knockout stage.
Maana ya knockout stage, mtu unaweza ukajipanga hata miezi mitatu kwa ajili ya game hiyo moja. Lakini kwa mtu ambaye hajui mpira atakwambia kwamba tumecheza vibaya. Lakini mimi najua kwamba na sisi tumecheza kulingana na jinsi tulivyokuwa tunahitaji kucheza. Maana hii ni knockout stage. Tunahitaji ushindi wa aina yoyote ili tusonge mbele. Basi.
Unamzungumziaje Nchimbi?
Nchimbi naona ni mtu wa kawaida sana. Yaani ni mchezaji mzuri. Ila kuna vitu ambavyo vinamkosa. Anatakiwa ajitahidi ili avipate vile vitu. Na maana kwamba anaweza akapata mpira Nchimbi, anaweza akapata mpira. Akipata mpira aelewe huu mpira na upeleka wapi, ndio kinachomshinda tu. Lakini siku akielewa kwamba nakaa wapi na mpira huu unajiposition vipi na anaupeleka wapi, timu yetu itakuwa nzuri sana hata kupitia Nchimbi mwenyewe. Nchimbi ni mchezaji mzuri, ni mtu anayejituma, anajituma sana, ila kuna makosa madogo madogo. Naona.
Asante kaka.
Asante.
Eh bana, inakuwaje?
Na mambo poa, niambie.
Guda.
Guda ndugu yangu.
Eh bana, unaizungumziaje leo Yanga kwa performance ambayo wameionyesha?
So useme Yanga, sema Yanga peponi. Hii ndio Yanga peponi. Yaani kila mtu anakufa. Kila wote amekufa. Azam amepigwa moja, Mtibwa amepigwa moja na Mungu amepigwa moja. Ah, wote amepigwa moja mpaka tunachukua ubingwa. Hii ndio Yanga peponi. Kila mtu lazima afe. Kila mtu lazima afe katika hii Yanga. Goli moja Azam amepigwa goli ngapi? Na Mungu amepigwa goli ngapi? Azam amepigwa goli ngapi? Na Mungu amepigwa goli ngapi Mapinduzi? Ah, wote wanasema wote wamekufa mbele ya Yanga. Hii ndio Yanga peponi. Kuna Yanga kama hii? Ni nani ambaye hajapita katika kisu cha Yanga katika Yanga hii? Ni nani? Lakini haya ni matokeo yake. Tuzungumze jambo lingine kuwa marefari hawa. Hawa marefari kesho Jumapili lazima tukawafungie hawa. Lazima tukawafungie, tukafungie sala. Haiwezekani mtu akosa penalti tatu, penalti tatu mtu anabisa anadaka hivi. Mechi ya Simba na KMC pale umeona mtu kaeka kifuani hivi kaka penalti. Hapa mtu anadaka aenda nao mpira, refa anaacha penalti. Ah, marefa kweli wa TFF. Au TFF imekuwa maabara. Inawezekana TFF imekuwa maabara ya kumwandaa mtu bingwa. Kwa sababu mtu penalti za clear haika penalti. Mbona jana Simba amepewa penalti ambayo sio penalti ya Kagere? Si unanielewa? Kwa referee TFF nchi hii ni Yanga. Yanga ndio ina historia kubwa katika nchi kuliko timu zote. Mwalimu Nyerere alikaa pale Jangwani kupigania uhuru katika nchi ya Yanga mwaka 30 mwaka 61. Lakini timu zote hizo Simba sijui Simba 35 Sunderland, Simba ni nchi katika nchi. Simba si na Waarabu. Wewe ufahamu Waarabu wamefanya nini katika nchi hii katika biashara ya utumwa? Leo ukishabikia Simba maana yake unashabikia biashara ya utumwa ambayo ilifanyika kipindi hicho. Yanga macho mwaka 35 maisha na manamba wa nchi hii. Wafanyakazi wadogodogo wa nchi hii. Yanga ndo nchi hii. Unapozungumzia Yanga ndo wenye nchi. Sasa wananchi wananyongwa namna hii. Penalti tatu refa anaacha. Yule refa yule refa. Kesho siku ya Jumapili lazima tukamfungia maombi. Lazima tukamfungia maombi, haiwezekani. Kwa nini watu wananyonya namna hii? Mikono mtu anadaka hivi kabisa.
Bro, ulikuwa unacheza na timu ndogo sana ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza. Wewe ulikuwa unastahili kumaliza game bila penati. Una haki kweli kulalamikia penati kwa timu ndogo kama ile?
Ah, penati ni haki. Haiwezekani kama timu ndogo au timu kubwa. Penati ni haki. Sisi tuna madhaifu yetu sisi wenyewe kama timu. Lakini penati maana yake ni haki yetu. Mtu anadaka, mtu anafunga, mtu anadaka, ni sio penati. Sio penati. Penati sio daraja ya kwanza, usiseme daraja ya kwanza au daraja ya pili. Tunaangalia timu yoyote, timu ikiingia na FM maana yake timu ngumu. Kwani Simba hajatoana na Mashujaa? Simba hajatoana Green Warriors, timu daraja ya kwanza? Kuwa daraja ya kwanza sio hoja.